ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, watukufu waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru Allah kwa neema zake. Atakayekuwa na taqwa, Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba atafanikiwa duniani na pia kesho akhira. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukanya kutokana na adui ambaye hatutakii mafanikio hapa duniani na kesho akhira. Hamu yake ni mimi na wewe kuangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kwamba ni adui, tena uadui wake uko wazi, hafichi uadui wake. Akatuambia na sisi tusikubali kufanya urafiki naye, na sisi pia tumfanye kama adui yetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika suratu Fatir, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah asema kwa hakika sheitani ni adui, na nyinyi kama ni adui yenu, amefanya uadui na nyinyi, fattakhidhuhu aduwwa, na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui yenu pia, msifanye urafiki naye. Kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuuliza swali, iweje mumfanye shetani rafiki yenu na mimi nawatakia mazuri na yeye watakia mabaya, mukamchagua yeye, mukachagua urafiki, kufanya urafiki naye. Kama alivyomuuliza Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahf, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Eti mumemfanya huyu shetani, mumemfanya huyu iblisi pamoja na kizazi chake kuwa ni marafiki, kuwa ni rafiki yenu wa karibu, min duni, na mkaniacha mimi, wa hum lakum adu, na hawa mashaitani ni adui yenu. Bi'sa lidh-dhalimina badala, iliyoje hali mbaya ya madhalimu ya kwamba nafasi yangu wanampatia shetani. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa nini shetani ni adui. Asema jalla fi ulah, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Huyu shetani ni adui, mfanyeni pia ni adui yenu. Kisha Allah asema innama yad'u hizbahu, hana lingine isipokuwa moja, hana lingine isipokuwa hili moja. Innama yad'u hizbahu, hamu yake ni kuwavuta kundi lake na kuwavuta wafasi wake. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, wawe ni watu wa motoni, waliyadhu billah. Ayuha almu'minun, hamu ya shaitani ni wewe kuangamia duniani na pia kesho akhira. Ayuha almu'minun, katika mambo ya msingi ambayo tutakana tufahamu ni kwamba ni kiumbe huyu lengo lake ni sisi tumuasi Mwenyezi Mungu, na lengo lake ni mimi na wewe tuingie motoni kwa njia yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala atupigia mfano namna alivyoweza kumhadaa mwanadamu huyu Iblisi, kama ilivyokuja katika suratul Hashr, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Allah asema mfano huu ni mfano vile alivyomdanganya shaitani mwanadamu. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur, pale alipomwambia mwanadamu mkufuru Mwenyezi Mungu. Falamma kafar, mwanadamu huyu alipomkufuru Mwenyezi Mungu, qala inni bari'un mink, Huyu sheitani akawa ni mwenye kujiweka mbali na huyu mwanadamu, akasema inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Kweli umenikubali mimi, kweli umenifuata mimi, kweli umempa Mwenyezi Mungu mgongo, kweli umemkufuru Mwenyezi Mungu, na lengo langu lilikuwa ni hilo na limetimia. Basi lakini ujue kwamba mimi niko mbali nawe, siwezi kukusaidia. Ulama wanasema walipoeleza aya hii katika Suratul Hashr, kisa cha mwanamume ambaye aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu zaidi ya miaka 70, ajulikana kwa jina Al-Barsisa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah alipofika katika tafsiri yake Al-Quran Al-Azim katika aya hii, kamathali alladhina min qablihim qariban dhaqu wabala amrihim wa lahum adhabun alim kamathali ash-shaytani idh qala lil-insani ikfur falamma kafar qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Alipokuwa ni mwenye kufasiri aya hii katika tafsiri yake Al-Quran Al-Azim, akataja kisa cha mwanamume anayejulikana kama Al-Barsisa. Barsisa ni mwanamume aliyeishi zama za Banu Israil. Alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu aliyekuwa akifunga, akiswali, akimdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah kwa wingi. Huyu Barsisa alikuwa akijulikana kwa ucha Mungu wake. Alimwabudu Allah kwa muda miaka 70 huyu Barsisa. Na shetani wakajaribu kila njia kujaribu kumpoteza, wakashindwa. Siku moja ikatangazwa katika Banu Israil, tunahitaji vijana kwenda kusimama na dini ya Allah. Vijana watatu mandugu wakasema sisi tuko tayari kutoka, isipokuwa tuna dada yetu mmoja hatujui tumwachie nani. Basi baadaye ikawajia fikra, wakasema sisi twende, dada yetu huyu tumwachie Barsisa. Wakamwendea Barsisa, wakamwambia twakujua wewe ni mtu mzima, twajua umemwabudu Allah kwa muda miaka 70, twajua ucha Mungu wako, twajua khairi unayoyafanya. Kwa hivyo kile tunachotaka sisi tumeitwa, na maadamu wewe huko hapa wafanya ibada na hatuna mtu wa kumwachia dada yetu, hatujamwona mtu mwingine kumwachia isipokuwa wewe. Barsisa akamwambia kaeni mbali na mimi, mwaniletea fitna. Akarudi katika sehemu yake ya ibada. Baadaye wakarudi wakamrai, akaambia basi atakaa na mimi mpaka siku mkirudi, lakini mjue ya kwamba yeye atakaa sehemu ile mbali, gorofa ile, na mimi nitakaa gorofa hii, hatuonani. Basi akakubali. Baada muda Barsisa akawa akipeleka chakula, yoingia ndani. Sheitani akaanza kumtia wasiwasi, akamwambia wajuaje ile chakula ni mnyama yuwabeba ama ni yule msichana yuwachukua? Hebu nenda kaangalie. Barsisa akawa ni mwenye kuchungulia kuangalia una mkono yule msichana akibeba chakula. Basi alipothibitisha baada ya muda kwamba yeye ndio yachukua chakula, baada ya muda shetani akamtia wasiwasi, akamwambia wewe huna huruma, wewe huna utu, wewe ni mtu mzima, umezoea maisha hii ya kujifungia kwa ibada. Huyu msichana amekaa kule muda mrefu, hata humsemeshi, hata salamu pia. Barsisa huruma ikamwingia, akawa ni mwenye kumwendea, akimuuliza, akiangalia chini, hataki kumwangalia binti, vipi hali yako, uko salama, uko mzima? Basi nakujulia hali. Basi baada ya muda shetani akaja akamwambia, akumtia na kumtia wasiwasi, wazungumza naye hata humwangalii kama ana afya, kama ni mgonjwa. Baada ya muda ya Barsisa akawa sasa ni mwenye kumwangalia, hasa maadamu wamekaa wazungumza na wanaangaliana. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mwanamme, haijalishi imani yako, haijalishi uchamungu wako, hakuna mwanamme atakayekaa faragha na mwanamke peke yake, wawili wakakaa kando kivyao, na ni mwanamke ambaye si mahram, wewe si mahram kwake, si mwanamke ambaye waweza kumwoa, bimaana si mzazi wako, si mamako, bimaana si dadako, bimaana si binti yako, au ni mke tayari ushamuoa. Mwanamke ajnabi hautakaa naye peke yako wewe mwanamme, ila sheitani atakuwa watatu pale. Na mahali ambapo shetani atakuwa watatu, usiongojee khairi pale, ni shari. Huyu mcha Mungu, huyu Barsisa, huyu aliyemwabudu Allah miaka 70, huyu aliyekuwa ni mwenye kufanya khairi, huyu ambaye watu wakitaka jambo wanamwendea na ambaye wewe ndio mcha Mungu, tuombee dua, akateleza, tendo la zina likapatikana. Baada ya kufanyika tendo la zina, Allah akajalia huyu binti akawa ni mwenye kuwa na ujauzito, akabeba mimba. Alipobeba mimba, sheitani akaanza kumtia wasiwasi, umeachiwa amana, umeachiwa msichana, aibu kwako, umefanya khiana na utakuwa hauna sura mbele ya watu.
Waonaje huyu muue, hakuna mtu atajua. Yule binti alipojifungua akamua yule mtoto. Baadaye shetani anaanza kumtia wasiwasi tena, huyu umemua mwanawe, wafikiri atanyamaza? Na yeye pia malizane naye ili hii chapter ufunge mara moja. Akafanya bidii akamua, akaenda akamzika mama na mtoto sehemu moja. Waliporudi wale vijana kutoka ghazwa, waliporudi wale vijana watatu wakaja kwa Barsisa, tumekuja kumchukua dada yetu, najua tumechelewa zaidi ya mwaka. Akaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dada yenu huyu ameenda mbele ya haki na kaburi lake tumekuwa ni mwenye kumzika sehemu fulani. Wakalia wakamwombea dua, na hivyo ndo ikawa. Lakini shetani mbinu yake haijaisha, akaanza kuwatia wasiwasi wale vijana. Akaja kwa ndoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia katika hadithi ya kwamba unapolala ndoto unayoota ni aina tatu. Qala sallallahu alaihi wasallam, arru'a thalatha, ndoto unayoota katika usingizi ni aina tatu. Arru'a min Allah wa min ash-shaytan wa mimma haddathathu bihi an-nafs. Ndoto ima ni kutoka Mwenyezi Mungu kama alivyoota Nabillahi Ibrahim kumchinja mwanawe, au aina ya pili ya ndoto ni ndoto kutoka shetani, kama yule sahabi aliyekuja kwa Mtume akawa ni mwenye kusema ya Rasulullah, mimi nimeota nimekatwa kichwa na kichwa linakuwa lenye kuanguka na kubingiria na mimi nalikimbiza. Rasul akasema hizi ni ndoto shetani ya kuchezea. Au mimma hadathathu bihi nafs, au ni jambo ambalo ulikuwa ukiliwaza mchana mzima mpaka ikifika usiku unapolala pia waota lile jambo. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam akatueleza kwamba katika hadithi Jami' Tirmidhi, hadithun sahih, arru'a thalatha, ndoto na aina tatu. Unapolala ima ni kutoka Mwenyezi Mungu ama kutoka shetani ama kutoka jambo ulikuwa ukiliwaza mchana mzima na kulifikiria. Shetani akaja kwa ndoto ya huyu kijana mmoja katika yule kijana, akamwotesha kwamba huyu dada yenu hakufa kifo cha kawaida, alitiwa mimba akajifungua. Barsisa akamua mtoto wake japokuwa ni mwanaharamu, na pia akamua dada yenu, na sehemu fulani kile kichakaa hakumzika pale alipoonesha hiyo si kaburi lake, kichakaa mahali pamekaa vibaya ndo amemzika pale mama pamoja na mtoto, dada yenu yuko pale. Yule akainuka akawa ni mwenye kusema a'udhu billah, mbona naota mambo mabaya? Akaulizwa umeota nini? Asema nimeota kadha na kadha. Ndugu wa pili akasema nami nimeota hivyo hivyo. Watatu akasema nami nimeota hivyo hivyo. Wakasema maadamu ndoto sote tumeota ndoto aina moja, lazima kuna kitu. Wakaenda mpaka katika ile sehemu, wakawa ni mwenye kufukua. Walipoifukua hiyo sehemu, wakamwona dada yao na mtoto na wote wameuawa. Vijana wale watatu hawakuridhia, wakawa ni wenye kufunga safari mpaka kwa mfalme. Wakasema umetuamrisha twende tukapigane kwa njia ya Mwenyezi Mungu, tukatoka tukamwacha dada yetu na huyu. Baada ya kumwacha na dada yetu ameyatenda yale aliyotenda. Akaitwa Barsisa, akawa hana hoja kwa sababu msichana alikuwa naye peke yake, na mwili ukapatikana na yule mtoto ukapatikana. Kisha ikabidi aseme yote ambayo aliyoyatenda. Akahukumiwa an-nafsu bin-nafs kama ilivyokuwa katika sharia yetu, umeua basi na wewe utauawa kwa sababu ya kuua. Hukumu ya Mwenyezi Mungu ikapita. Sheitani sasa akaja kumtia wasiwasi Barsisa kwa mara nyingine. Akaja hivi sasa kwa sura za mwanadamu, akamwambia Barsisa, wanijua mimi? Akamwambia sikujui. Ambia wanitambua? Akamwambia sikutambui. Asema mimi ndio yule shetani niliyefanya haya yote yakupate, na hakuna aweza kukutoa isipokuwa mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuingiza. Ili usiuawe nisujudie. Barsisa akamsujudia. Alipomsujudia basi hapo shetani akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Ndipo Allah akasema katika Qur'ani, kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafar qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wa dhalika jazaa'u dhalimin. Hii kisa ya Barsisa ni kisa ambayo imekuwa ni yenye kututia huzuni na kututia hofu, na tutakuja tutaangazia katika sehemu ya pili ya khutba kuna funzo gani tupata kutoka kisa cha Barsisa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabihi al-Mustafa. Baada ya kuangazia kisa cha Barsisa kama walivyotaja ulama wa tafsir katika aya Mwenyezi Mungu, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kuna nukta tatu muhimu nataka niangazie kutokana na kisa cha Barsisa. Nukta ya kwanza, Thabat Mwenyezi Mungu ndo mwenye hutoa, na thabat inamaanisha ya kwamba unakuwa na msimamo katika dini na huyumbiyumbi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Allah mwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau mimi Mola wako singekuwa ni mwenye kukupa thabati wewe mtume wangu, ungekuwa ni mwenye kuegea na kulemea upande ambao sikuwa sawa, lakini mimi ndo nimekupa thabati. Hasa Allah ikiwa mwambia mtume wake, lau ingekuwa si mimi ungekuwa ni mwenye kupotea. Hasa mimi na wewe tuko katika hali gani? Mtu amemwabudu Allah miaka 70 na mwisho wake ndo huu, mwisho wake ni vile ulivyosikia. Mimi na wewe tutakana tuwe na hofu ya hali ya juu, kwa sababu mwanadamu atakana juu ya kwamba hali yake hatakuwa ni mwenye kuhukumiwa ni mtu wa peponi ama motoni mpaka hali yake ya mwisho atakapotoka duniani. Ndipo ulama wakasema al-ibratu bil khawatim, al-ibratu bil khawatim. Muhimu na ibra ni vile utakapokuwa hali yako ya mwisho, utatoka vipi duniani. Naam, wafanya khairi, naam, umekuwa ni mtu wa kushikamana na njia sirat almustaqim, lakini je, utadumu mpaka lini? Na je, utadumu mpaka mwisho wako? Hii ni ujumbe wa kwanza. Ujue ya kwamba just because leo umekuwa katika sirat almustaqim does not give you guarantee utaisha katika hali hiyo. Ujumbe wa pili ni kufahamu ya kwamba shetani ni adui. Hamu yake tusiingie peponi, hamu yake hapa duniani tusikae na raha na tusiishi vizuri, na hamu yake kesho akhera tuingie peponi, afwan, tuingie motoni. Yote kwa ushahidi wa Qur'an. Ama duniani shetani hasikii raha anapokuona kwamba unakuwa na raha, anakuwa na furaha pindi anapokuona wewe una huzuni. Allah asema innama najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu. Hamu ya shetani ni asikuone kwamba una raha, hamu ya shetani ni kuone kwamba una dhiki, una huzuni, na kila neema uko nayo bado atafanya juu chini usiwe ni mwenye kuona ile neema na usiwe ni mwenye kufurahia ile neema. Atakuonesha yale ambayo hayako katika mikono yako, atakuonesha kwamba furaha yako haitimii mpaka upate ile ambayo hauna. Wafanya bidii waenda kupata, ukishapata ushakuwa mwenye kuitia mfukoni, alhamdulillah, ni nafasi nishapata hiyo cheo, then what next? Shetani yakuja na another project, yakwambia raha hupati mpaka utimie uweze kufuata lile, mpaka upate ile, mpaka upate ile. Fa aina tadhhabun, mwelekea wapi? Where are you going? Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba huu ni adui, atakusukuma, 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 na kila neema ukipata, ukiona kwamba furaha yangu haitimii mpaka nipate neema fulani, utaenda utaitafuta, utaipata. Atakuwa ni mwenye kukaa nyuma, he'll take a step back for a while, utaenjoy kwa muda, kisha atakuja kukuonesha nyingine, na hii pia lazima upate. Sasa ya kuingiza katika mbio nyingine, ndipo Allah akasema alhaakumut takathur, alhaakumut takathur, imewashughulisha kukithirisha na kupata kwa wingi. Ayuha almu'minun, hii ndo hali ya shetani na sisi duniani. Ama lengo letu sisi kesho akhira ni kwamba tuingie motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, maadamu tumejua ya kwamba thabat yatoka kutoka Mwenyezi Mungu, kuna sababu sita ukija nazo itakuwa sababu ya Allah kukupatia thabat. Haya mambo masita ambayo nitakayotaja kwa ushahidi wa Qur'ani tukufu, ukiyatekeleza biidhnillah, Allah atakupa thabat. Nukta ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni sababu ya mtu kuwa na thabat ni al-imanu rasikh billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, imani ya ndani, tena imani iliyokuwa na nguvu ya hali ya juu. Kwa sababu ya imani yako itakuwa sababu ya Allah kukuhurumia na kukupatia thabat, msimamo, haulegei na huyumbiyumbi. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah asema ni yeye yuthabbitu Allah, ni Allah ambaye anayemdhibiti na kumpatia mtu msimamo wale ambao alladhina, wale ambao amanu, waliomwamini Mwenyezi Mungu. Allah ameeleza katika aya hii, katika sababu ya wewe kukupatia thabati ni imani yako ya hali ya juu juu ya Mola wako, kama alivyosema Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, kama ilivyokuja katika aya. Sababu ya pili ya Allah kukupa thabati kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumwomba Allah akupe thabati, ad-dua. Kama Allah alivyotufundisha katika Qur'ani, tumwombee atupe thabati. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Baqara, walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika suratu Ali Imran, wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Na kama alivyokuwa akiomba dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, wewe ndio uliokuwa ukiishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa na wewe ni dua gani alikuwa akiomba sana? Ni dua gani alikuwa akiomba sana? Akasema Aisha alikuwa akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Anas radhiyallahu anhu asema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mwenye kuomba hii dua kwa wingi. Manake, ewe Mola mwenye kubadilisha nyoyo za watu, basi idhibiti na ipatie thabati nyoyo zetu katika dini yako, tusitoke katika dini yako. Anas ibn Malik akasema, faqultu ya Rasulullah amanna bik wa bima jita bihi fahal takhaf alaina. Asema ya Rasulullah, tumekuamini wewe na tumeamini ujumbe uliokuja nao, bimaana Qur'ani tukufu. Fahal takhaf alaina, je, una hofu juu yetu sisi tukaja tukabadilika? Kwa nini wakithirisha hii dua ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini? Qala na'am, Rasul akasema na'am, nina hofu juu yenu. Kwa sababu gani? Innal quluba baina isbi'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa yasha, nyoyo zenu yako katikati ya vidole vya Mwenyezi Mungu viwili, na Mwenyezi Mungu ataibadilisha nyoyo vile anavyotaka. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wamuona mtu ni mu'min asubuhi, ikifika jioni ametoka katika njia ya imani. Ama mtu umemwacha jioni ni mu'min, asubuhi ikifika umeona ametoka katika njia ya imani. Ndipo ulama wakasema sababu ya pili ni mtu kumwomba Allah ampe thabati baada ya imani. Sababu ya tatu ni kuzingatia visa vya wale ambao waliotutangulia. As-saidu man wu'idha bighairi, ulama wanasema aliyefaulu na aliyefanikiwa ni yule ambaye yuwajifunza kutokana na makosa ya watu. Umemwona fulani alifanya hivi na hivi akafeli, hasa na wewe jifundishe kutoka makosa yao. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nini yomweleza hali ya mitume waliotangulia, ili apate kujifundisha mengi na iwe sababu ya kupata thabati na apate mafunzo kutokana na maisha ya wale ambao waliotangulia, kama vile mimi na wewe Ijumaa hii tumepata funzo kutokana na maisha ya Barsisa. Allah asema katika Qur'ani tukufu fi surati Hud, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaq wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Allah asema, na tunakuwa ni mwenye kukusimulia simulizi hii juu yako, juu ya mitume waliokuja kabla yako, ili tukupatie thabat, ili upate kuwa na msimamo. Ulama wakasema katika sababu ya Allah kukupa msimamo, kando na kumwamini Allah, kando na kuomba dua, ni kujifunza kutokana na wale ambao waliotangulia na kupata kujifunza kutokana na makosa yako. Na yule aliyefanikiwa ni yule ambaye watu anakuwa ni mwenye kujifunza kutokana na makosa ya watu, na wala si watu wanajifunza kutokana na makosa yake. Ulama wakasema sababu ya nne ya Allah kukupa thabati ni kushikamana na Qur'ani na kuzingatia Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema kama ilivyokuja katika suratul Furqan, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Wakauliza wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, kwa nini Qur'ani hii haijashukishwa yote kwa jumla moja, tumalizane naye kuanzia Fatiha, Baqara mpaka Suratul Nas? Kwa nini yashukishwa kidogo kidogo? Allah asema sababu ya mimi kufanya hivyo juu ya mtume wangu na masahaba, ili wapate thabat, ili Qur'ani ije taratibu na wawe na uhusiano kila siku wapate mafunzo mapya kutokana na Qur'an. Ulama wakasema anayetafuta thabat, anayetaka kuwa na msimamo wa sawa sawa, anayetaka kuwa na msimamo bila kuyumbayumba, basi ashikamane na kitabu cha Allah na awe ni mwenye kuzingatia mafundisho kutokana na Qur'ani tukufu. Sababu nyingine ambayo ulama ametaja, ukitaka Mwenyezi Mungu akupatie thabati, basi simama na Mwenyezi Mungu na umnusuru Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini, ikiwa mtasimama na Mwenyezi Mungu, Na mtasimama na haki na mtamnusuru Mwenyezi Mungu, naye Allah atawanusuru, na kando na kuwanusuru, wayuthabbit aqdamakum, na atawapatia misimamo na mtakuwa na thabat, wala hamui ni wenye kuyumbayumba. Kando na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kando na kuomba dua kwa wingi, kando na kujifundisha kutokana na visa vilivyotangulia, kando na kushikamana na Qur'ani, kando na kusimama na haki. Sababu ya sita ya mwisho ambayo nitakayoeleza, ili Allah akupe thabati, basi uwe tayari kusikiza, na baada ya kuyasikiza basi yale uliyopata kuyasikiza yatekeleze katika maisha yako. Katika sababu kubwa ya Allah kumpa mu'min thabat ni kwamba huwa tayari kusikiza, na baada ya kusikiza yale mawaidha yachukua yale mafundisho na yakuwa ni mwenye kuwafanyia amal na kuyatekeleza katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Allah asema lau hawa watu wangefanya yale ambayo waliosikia katika mawaidha, ingekuwa ni khairi kwao, bali ingekuwa sababu kubwa ya wao kupata msimamo na thabat. Ayuha almu'minun, haiwezekani ya kwamba mabadiliko haipatikani na thabat haipatikani kwa kuhudhuria Ijumaa, kwa kusikiza darsa. Thabat haipatikani hivyo. Thabat itapatikana na imani ya kisawasawa itapatikana pindi ukiwa ni mwenye kusikiza mawaidha, kisha yale mafundisho unayopata kuyasikiza ndipo upate kuyatekeleza katika maisha yako. Baada ya kuyatekeleza, hapo ndo Mwenyezi Mungu ataleta mabadiliko katika maisha yako. Je, ushai kujiuliza kwa nini mimi sibadiliki? Kwa nini mimi napenda kusikiza mawaidha lakini bado niko pale pale? Allah ametueleza sababu, ametueleza siri ya mabadiliko. Allah ametueleza ya kwamba ukitaka Allah kuongoze, basi uwe tayari kusikiza. Baada ya kuyasikiza yatekeleze yale mafundisho na mawaidha uliyosikiza. Allah asema, wabashir ibad, wabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah asema wabashirie waja wangu, ewe mtume wangu Muhammad, wabashirie waja wangu. Wabashirie nini? Wabashirie mema na mazuri ya kwamba Allah atawaongoza. Na sababu ya Allah kuongoza ni kwamba alladhina ni wale ambao yastami'una alqawla, wanasikiza maneno na mawaidha, wanakuwa ni wenye kutenga muda kuja kusikiza Ijumaa na mawaidha wakiwa nyumbani na kupata makumbusho. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wanakuwa ni wenye kufuata mema katika yale ambayo waliosikiza na wanakuwa ni wenye kuyatekeleza katika maisha yao. Allah sema ulaika, hao mnaowaona, ulaika alladhina hadahumullah. Allah sema hao ndo wale ambao Allah atawaongoza. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndo wenye kuwa na akili. Watukufu waumini, thabat haipatikani kwa kusikiza mawaidha peke yake. Thabat haipatikani kwa kuja kusikiza khutba Ijumaa. Thabat haipatikani kwa kuhudhuria darsa. Thabat haipatikani kwa kusikiza mawaidha ukiwa ndani ya gari. Thabat hupatikana pindi yale ambayo uliyoyasikiza ukiyatekeleza, hapo ndo thabati itapatikana na hapo ndo Mwenyezi Mungu atakuongoza. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi wa thanna bi malaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa bi sibtain Ali ibn Abi Talib wa an sa'ir sahabati Rasulillahi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.